Nchini Tanzania, hasa visiwani Zanzibar, tukiangalia taarifa kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemteua mwenyekiti wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani humo. Awali chama hicho kikuu cha upinzani kilikataa kuyatambua matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kusema kwamba yalikuwa batili, lakini chama hicho kimeongeza kwamba baada ya majadiliano ya muda mrefu kwa pamoja na kupokea maoni ya wanachama wake kimeamua kuungana na serikali ya chama tawala kwa ajili ya kuendesha nchi. Awali alitangaza uamuzi wa kuungana na serikali ya CCM. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu anasema uamuzi huo umeridhiwa na kamati kuu ya chama baada ya kutafakari kwa kina. Lakini pia Ado anasema kwamba uamuzi huo sasa pia utawezesha madiwani, wabunge wa baraza la wawakilishi na wabunge kupitia chama hicho kuweza kushiriki kwenye vyombo vya uwakilishi ili kuweza kuendeleza mapambano.
Kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama, hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali, na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar.
Katibu mkuu wa ACT Ado Shaibu. Na leo katika gumzo basi tunajadili suala hili la limepokelewa vipi kwa visiwani Zanzibar, na awali nimezungumza na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na Daktari Mzuri Isa, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar, ambaye pia ni mchambuzi wa siasa na ambaye yeye anaanza kwa kuelezea hatua hii imepokelewa vipi visiwani humo.
Kwa ujumla mimi nimejaribu kutafakari, lakini pia na kuuliza baadhi ya watu ambao tuko karibu, na tokea awali kwa kweli mazungumzo yalikuwa ni kwamba yalielekea kushauri sana ACT wakubali kuingia katika serikali ya pamoja. Kwa hiyo kwa ujumla naona amepokewa vizuri, na niliwahi kumwona kuna mtu nakumbuka alikuwa akipinga, lakini naona sasa hivi amebadilisha mtazamo, na nikamuuliza kwa sababu gani, akaniambia naona Dr. Mwinyi ameanza vizuri, kwa hiyo ni vizuri kwa kweli na ACT wako join hand.
Saidi Msonga, mimi nakuja kwako. Hili labda swali kubwa ambalo mtu anaweza kajiuliza, lilitazamiwa?
Bila shaka kwa sababu ya siasa za visiwa vya Zanzibar, kila mara baada ya uchaguzi zimekuwa ni siasa ambazo joto lake limekuwa ni kubwa na kulipoza kwake inahitaji busara ya hali ya juu sana, kama hii ambayo tumeishuhudia hivi sasa ikifanywa baina ya viongozi wakuu wa vyama hivi kuweza kuchukua, hususan chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, kuchukua maamuzi ya kuridhia kushusha joto la siasa za Zanzibar, ambayo uamuzi huo kwa kweli umelenga zaidi katika kuponya majeraha ambayo mara nyingi huwa yanatokea baada ya zoezi la uchaguzi. Kwa hivyo baada ya uchaguzi kwa kweli na yaliyotokea, ilitazamiwa kwamba ingebidi wakae katika meza, na kwa kuwa tayari Rais Dr. Hussein Mwinyi alifungua milango mapema ya kuwakaribisha wenzao, na nadhani wamelichukulia hilo kwa uzito wa kipekee kwa maslahi mapana ya Zanzibar na kuamua kuchukua uamuzi huu.
Naam. Naam. Pengine Bi Mzuri, hili lilitakiwa kuja mapema zaidi unadhani, ama ni wakati ambao ni muafaka zaidi tofauti na vile ambavyo watu walitazamia, labda baada tu ya uchaguzi, baada tu ya Dr. Mwinyi kuweza kutangazwa na akasema kwamba yuko tayari kuunda hii serikali na kufanya kazi hata na wapinzani wake. Lilichelewa ama unadhani limekuja wakati ambao ni sahihi?
Nadhani ni wakati sahihi kwa sababu iliwapa muda vizuri watu wa upinzani kutafakari, na nilivyosikia walikuwa wanakusanya maoni kutoka Pemba mjini, vijijini na Unguja, lakini pia kuwatembelea wale watu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ni mwanzo wa utendaji wa Dkt. Mwinyi na kuweza kuona mwelekeo wake, na nadhani mambo ambayo ameyafanya yanafurahisha sihaba ya mambo ya kupambana na rushwa, mambo ya kuruhusu Na mambo pia ya kutoa nafasi ya watu kujieleza.
Pengine Saidi Msonga, tumeona mara zote kumekuwa kuna malalamiko hasa upinzani, na si Tanzania peke yake, tunaweza tukasema hata Afrika na ikiwezekana ulimwenguni kote kwa ujumla wake, mara zote wamekuwa wakinyoshea kidole serikali ambayo ni tawala ama imekuwa madarakani kwa muda mrefu, na tumeona malalamiko yalikuwa ni mengi sana hata katika uchaguzi mkuu uliopita nchini Tanzania, na awali msimamo wa ACT Wazalendo ilikuwa hawakubaliani na matokeo, lakini ukiangalia barua walioiandika wanasema chaguzi zilizokuwa bora ni za mwaka 2010 na hata 2015 ambao tunakumbuka ulifutwa na walisusia, hawakuweza kushiriki katika hatua ya pili ya kuweza kurejelewa. Unadhani kama wamekuwa wakiona chaguzi ziko namna hii, nini ambacho kimeweza kuwafanya kwa safari hii kuweza kukubali na kukubali kuweza kufanya pamoja kazi na serikali ya Chama cha Mapinduzi?
Kimsingi uchaguzi ni tukio la kisheria. Kwa mantiki hiyo basi, inapofanyika maana yake ni kwamba ni lazima sheria zilizotungwa na kuwepo kwa ajili ya kuongoza tukio hilo la uchaguzi zifuatiliwe kwa umakini, na malalamiko kimsingi huwa yanatokana pengine na ukiukaji wa sheria katika baadhi ya maeneo. Sasa kwa suala la Zanzibar, kiukweli hatua hii inatoa picha na mwanga wa ukomavu zaidi wa kisiasa, hasa kwa chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu kimeona kwamba ni muhimu kushirikiana na serikali iliyopo madarakani kwa upande wa Zanzibar ili kwa pamoja waweze kutafuta mustakabali sahihi wa namna gani ya kutengeneza mifumo imara na itakayoaminiwa zaidi na wananchi. Kwa hivyo imekuwa ni busara kwa wao kuwa sehemu ya kufanya marekebisho hayo kwa kushiriki katika serikali na kuweza kutengeneza utaratibu mzuri hapo baadaye ili kuondosha hiyo hali ya malalamiko ambayo huwa inatokana na mfumo wenyewe wa sheria za kuendesha masuala ya uchaguzi.
Na katika hilo umetaja masuala ya busara, na pia katika barua yao imesema watakachokiangazia zaidi watahitaji busara, lakini bado wanalia na uwepo wa tume huru ya masuala ya uchaguzi. Unaliona hili likienda kutekelezeka vipi, Saidi Msonga?
Linaweza likatekelezeka ikiwa kama nia njema itaendelea kuwepo, kwa sababu hatua kama hizi, kuanzia hatua ya awali ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufungua milango ya mashirikiano, ni hatua ambayo iliashiria nia njema, na hiki walichokifanya ACT Wazalendo ni mwendelezo wa nia njema. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa tume ya uchaguzi imekuwa ni sehemu ya malalamiko, kama nilivyosema kwamba ndio chombo ambacho kinasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria zilizopo, inaonyesha pia kama kutakuwa kuna ushirikiano mzuri katika kutengeneza masala haya kwa mustakabali wa baadaye wa visiasa za Zanzibar, ni fursa ya kipekee sasa imepatikana kwa pande zote mbili na wadau wa siasa kwa ujumla kuweza kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba kama kuna kufanyika maboresho mazuri katika eneo hilo la sheria zinazosimamia uchaguzi, basi hiyo itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kiasi cha watu kukaa na kujadiliana.
Naam. Naam. Bi Mzuri, na kuja kwako, tofauti ya kisiasa visiwani Zanzibar, hasa wakati wa kipindi cha uchaguzi, kuna wakati huonekana ikiathiri watu kila mmoja, lakini hasa wanawake. Kuna ambao pewa talaka na chama cha upinzani tunaona sasa ni kama tofauti zinakwisha na kukubali kuunda hii serikali ya umoja wa kitaifa. Kitasaidia vipi sasa utulivu na maendeleo ya wanawake visiwani Zanzibar?
Kwa kweli maendeleo ya wanawake saa nyingine yana uhusiano sana na maendeleo ya kwa ujumla. Kwa hiyo kama kutakuwa na utulivu lakini na maendeleo, wanawake pia watanufaika sana, kwa sababu hilo hasa ndio lengo kuu, na ni vizuri hivi vyama vimeona hilo, kwa sababu wote wanaonekana wana nia safi, kama tofauti ni jinsi gani ya kufika huko. Kwa hiyo hiyo yote kufika huko, basi ndio malengo ya wanawake. Wanawake ndio maskini zaidi, wanawake ndio ambao wanapata ukatili wa kijinsia zaidi kama ulivyoona. Lakini sasa kuwa kuna utulivu na maridhiano na mambo mengi yakibadilika, yakiweka katika hali ya usawa na uhasama kuondoka na chuki ile kubwa ambazo zipo, kwa kweli wanawake watafarijika sana, na kisiasa wataweza kushiriki vizuri, kwa sababu mara kwenye vurugu inakuwa wanawake wanajiuliza mara mbili, kweli mimi niweze kushiriki kwa mfano kuwa kama wakala, kweli mimi naweza kuwa hivi, naweza kuwa. Kwa hiyo nakuta wanajitenga tu kwenye kushiriki katika nafasi hizo za kisiasa, na kiuchumi ndio hali kadhalika pia.
Ni Daktari Mzuri Isa huyo pamoja naye Saidi Msonga, tukiangazia hilo la huko visiwani Zanzibar baada ya rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kumteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais.